Uchaguzi wa Nigeria 2023, Obi kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais mahakamani. Chama cha upinzani cha Leba nchini Nigeria kinatarajia kupinga ushindi wa Bola Tinubu wa chama tawala cha APC katika uchaguzi wa rais. Peter Obi wa chama cha Leba aliibuka watatu katika kura zilizopigwa Jumamosi. Upinzani unasema matokeo yalichukuliwa na wanataka warudie kupiga kura upya. Ni asilimia 28 tu ya wapiga kura walioshiriki kupiga kura Nigeria. Wengine hawakuweza kupiga kura kwa sababu ya ubovu wa mashine. Bwana Tinubu alipata mgao wa kura 37 ikiwa ni idadi ndogo ya ushindi kuliko marais waliopita Nigeria. Waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Ulaya walisema kumekuwa na mapungufu makubwa katika mchakato wa uchaguzi na kuongeza kuwa kumekuwa na ununuzi wa kura, lakini ilikuwa mapema mno kusema jinsi hali hiyo ilivyoonekana. Chama cha wafanyakazi cha Nigeria kinachoongozwa na mgombea urais Peter Obi kitawasilisha pingamizi la kisheria dhidi ya kuchaguliwa kwa rais mteule Bola Tinubu, mgombea makamu wa rais wa chama hicho alisema Jumatano. Lakini huyu ni mgombea ambaye amepata nafasi ya tatu katika kura zote ambazo zimepigwa na ndo ambaye anakwenda kupinga mahakamani. Wakati huo ambaye alikuwa ni wa pili hajafanya jambo lolote lile na kukubaliana na matokeo hayo. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii.